Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, hofu magaidi wakitesa nchi. Kunani hapa? Wanasema serikali hasa wizara ya ulinzi na usalama zasinzia Al-Shabaab wakichinja raia Lamu na kwingineko. Ni kuhusiana tu na swala la mashambulizi na ambayo yameweza kujiri majuma machache ambayo yameweza kupita, ikiangazia hapa tarehe 25 ilivyokuwa. Hii ni hiyo jana isi watu watatu walikufa kwa kuchinjwa nje tu ya nyumba zao na nyumba sita kuteketezwa. Tarehe 18 ni mwezi huu wa Juni, huko Milima Faru KDF wawili waliuawa, alafu GSU kadhaa wakijeruhiwa na kilipui kwa kutumia kilipuzi cha IED. Alafu kisha wanaangalia Juni 13 huko Bodhei Garissa, maafisa wanane wa usalama ama na wao waliuawa kwa guruneti. Alafu kisha Juni 20 huko Mandera maafisa wawili wa polisi ni jinsi ambavyo ilivyokuwa. Na Juni 3 huko Elela huko Mandera polisi watatu waliuawa huku watano wakijeruhiwa. Ni kulingana jinsi mambo ambavyo yamekuwa, na wanasema jumla ya watu 30 wakiwemo maafisa wa usalama wameuawa katika miezi miwili iliyopita katika kaunti za Lamu, Garissa na Mandera. Ukurasa wa pili unaangazia hilo, alafu inapamba picha ya hiyo jana ya jinsi mambo yalivyokuwa pale Lamu, nyumba zikiteketezwa tu moja kwa moja. Alafu hapo kuna idadi wanasema 20, idadi ya watu waliouawa na magaidi katika mwezi huu wa Juni. Taarifa hiyo imeangaziwa kwa kina katika gazeti hili la Taifa Leo au ukurasa wa pili. Soma mengi zaidi. Taarifa nyingine hapa wanasema Raila ama basi ngome za Raila hazilipi Hustler Fund. Kaunti ya Nyeri yaongoza kwa ulipaji, maeneo ya upinzani yakizembea. Ile Hustler Fund aisee, moja kwa moja palikuwepo na kipindi Edwin Sifuna alisema hiyo mkopo ni pesa yenyu, mnaweza mkachukua, lakini sio lazima mlipe. Ni kana kwamba walisikia maneno yale na wakahitimisha na wakafanya inavyostahiki. Jumanake utafiti hapo unasema kwamba ngome hizo hazilipi, lakini Nyeri inaongoza kwa kulipa, inachukua ikilipa vizuri sana, yani biashara inanoga. Ukurasa wa tatu na gazeti hili la Taifa Leo, soma mingi zaidi. Katika ukurasa wa pili wanasema Sabina anyenyekea miguuni pa Uhuru. Kunani hapa? Amtaka rais mstaafu aanzishe harakati za mapatano baina ya mirengo hasimu ya chama cha Jubilee. Ukurasa wa pili kuna ile mirengo hasimu, kuna mrengo wake Kanini Kega na Sabina Chege, na kuna mrengo ule wa Uhuru Kenyatta pamoja na basi yeye Jeremiah Kioni. Na hivyo ni kama Sabina anaamua kunyenyekea licha kwamba katika mrengo mmoja yeye ndiye basi mwenye kusema, lakini ni kana kwamba rege kidogo ina sita na hivyo inabidi anaagiza sasa Uhuru kuingilia kati ili kuweza kutatua mambo. Ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo, taarifa hiyo inaangaziwa. Alafu anasema wakazi wa Owino Uhuru wasikitika. Kunani hapa? Hii ni hatua ya koti kufutilia mbali fidia ya shilingi bilioni 1.3 kwa waathiriwa wa sumu ya kashifiwa hii. Kuna ile koti imetupilia mbali fidia waliokuwa wamepewa, na hivyo sema kwamba hapa hapaja kwenda sawa. Ukurasa wa 4 taarifa hiyo inaangaziwa. Na mwisho ni kwamba katika ukurasa wa 18 hapa Guigi Ogier bingwa wa Safari Rally, bingwa wa mwaka 2021 pia aibuka jogoo tena na bingwa mtetezi Rovanpera akiritia na nafasi ya pili katika kivumbi cha Naivasha WRC. Ukurasa wa 18 ni hiyo jana, raia huyu wa Ufaransa Ogier akisepa na taji lile moja kwa moja. Hapa nchini pia ukurasa wa 20 pana bingwa Gor Mahia, mabingwa KPL, wanasema shangwe na deremo pamoja na vifijo kwa mashabiki wa Kogalo baada ya kushinda ligi kuu. Kuna nani hapa? Hiyo jana ilikuwa ndivyo hivyo katika uga ule basi baada ya City Stars kulazwa jumla ya magoli 4-1, na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hiyo jana hapa Gor Mahia wakisepa na taji lile kwa mara ya 20. Ndivyo mambo yalivyokuwa ise, ndio majarida ise, jinyakulia jarida la Taifa Leo, soma mingi zaidi. Kama ilivyo ada, tunasema kwamba hakikisha kwamba una subscribe, alafu kisha wacha comment ya kwako pale ili mambo yaweze kuwa shwari moja kwa moja. Kwenye mitandao ya kijamii yote ni @IsaacWaihenya. Pale kwenye Facebook @IsaacWaihenya, kwenye Twitter @IsaacWaihenya, kwenye YouTube Isaac Waihenya na kwenye TikTok Isaac Waihenya.